Kwenye swala zima la kikosi kuna mabadiliko, kuna baadhi ya wachezaji tumeona wamepata nafasi, lakini pia kuna wengine wamepata nafasi kipindi cha pili kina Semfuko. Hilo ni jambo ambalo pia linahitaji kusemewa kwa upande wa mwalimu wa Simba. Mara kadhaa amekuwa akijaribu kuwapa nafasi hususan kwenye mechi kama hizi kwa ajili ya kuendelea kutengeneza timu yake na kutengeneza upana wa kikosi.
Yeah, so far bado kocha mkuu wa Simba hajapata first 11. Ana struggle, unaweza ukaona kila mechi mabadiliko yanakuwa ni mengi sana. Inawezekana bado anatafuta wale wachezaji 7, 8, 9 mpaka 11 ambao watakuwa ni regular starter. Kwa maana panga pangua kwenye listi ya wachezaji 11 huwezi kuwakosa 7 mpaka 8 ambao wanajirudia. I don't know ni jambo ambalo litatumia muda gani, lakini tusubiri tuendelee kumuona. Nadhani sijui ni Ashraf Evans amesema ameridhishwa na eneo la kiungo la Simba.
Ni Evans.
Ni Evans. Binafsi nadhani ukitazama jana alichokifanya kocha mkuu wa Simba, aliamini kwanza anakwenda kucheza na timu ambayo haina confidence kwa sasa. Kwa maana matokeo yao yamekuwa ni mabovu sana KMC. Lakini ukitazama trend yao, ukitazama kwenye transition, ukitazama shape yao wakiwa wanajilinda, huoni pressure, huoni balance, huoni cover. Kwa hiyo KMC ukiwa pressurize, una uhakika wa kupata magoli. You see? Na ukiangalia safu ya ushambuliaji ya KMC pia imekuwa na weakness nyingi sana. Kwa hiyo wakati anaandaa mpango mkakati wa mechi husika, Baka alijua anakwenda kucheza na timu ambayo muda mwingi itaiheshimu Simba, yani itakuwa nyuma. Kwa hiyo kama unakutana na timu ambayo inafanya low block, wachezaji 10 wote wako nyuma ya mpira, ni nini ambacho unakihitaji? Akaamua kuanza na kiungo mmoja mzuiaji kwa maana ya Kagoma, lakini akaamua kuanza na namba 10 wawili kwa maana Morris Abraham na Chama. Hii yote ni kuwa na wachezaji wawili mpaka wanne ambao wana creativity, wana kasi, wanaweza kupiga pasi za mwisho angalau waweze kuifungua KMC. Unaweza ukaona Simba wakiwa na mpira, Morris Abraham, Chama wako kwenye zoni ya 14 kwenye pockets, and then Libasi Gueye na Nancy Taura wote wanaingia ndani zaidi, and then unamwangalia Selemani Mwalimu ni aina namba 9 ambaye tunasema ni roaming number 9, hakai eneo moja. Kuna muda utamkuta kushoto, kuna muda utamkuta kulia, kuna muda utamkuta kwenye box. Kwa hiyo service ilikuwa inapatikana kwa Selemani Mwalimu kwa sababu nyuma yake kulikuwa kuna hao watu wanne ambao wanaweza kucreate nafasi na kufikisha mipira mingi sana kwenye box. Kitu kingine ambacho nimekiona kwenye ile midfield na nadhani ili safu ya kiungo ya Simba ikamilike, Baka na kama anahitaji kucheza na 4-3-3, nadhani ile safu ya kiungo ya watu watatu bado anakosekana mtu kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Na huyo mtu sio kama hawana kwenye kikosi, wako naye, lakini bado hatujamuona akiwa anaanza mechi, kwa maana ya Loemba. Ino Loemba, Josephine Loemba. Midfield ya Simba, ile midfield 3 kwangu mimi ili ikamilike vizuri, nahitaji kumuona Ino Loemba. Unajua kwa sababu gani? Pale kuna mchezaji Ino Loemba. Kwanza ni aina ya central midfielder ambaye of course naye tutasema ni roaming central midfielder. Ni aina ya kiungo ambaye haishi kwenye eneo moja. Na nadhani jana uliangalia, inawezekana kwa dakika chache alizoingia ndo mchezaji ambaye alikimbia eneo kubwa sana la uwanja kwa zile dakika alizocheza. Yani ukienda kucalculate, alitembea maeneo mengi sana, kwa sababu muda wote unamkuta kwenye channel zote mbili, kushoto kulia. Muda mwingine unamkuta katikati kwenye zoni ya 11, zoni ya 8 ana drop, kuna muda anasogea mbele kwenye zoni ya 14 like number 10 fulani hivi. Na huwezi kufanya hivyo kama positioning awareness yako ni ndogo. You understand? Na hata ukitazama anavyopiga pass, akipiga medium pass anaonesha kwa kidole, bana nirudishie. Na unajua unapotoa pass, kuna mchezaji anaweza akatoa pass tayari yuko under pressure afu akaganda eneo lile lile. Lakini akitoa pass unaona ana scan, anarudi pembeni kidogo, tayari amemwacha opponent. Kwa hiyo wewe ambaye umepata pass una option ya kupeleka pasi mbele au kurudi kwake kwa sababu tayari amescan nafasi. Positioning awareness ya Ino Loemba ni hali ya juu sana. But Nimeangalia pia anaweza kutumia miguu yote miwili. Ukiacha na hizo pasi fupi, pasi za kati, bado alinionyesha pia anaweza kupiga pasi ndefu. Na ni aina ya kiungo ambaye nimemuona yuko energetic. Huwezi kuwa una cover eneo kubwa sana la uwanja kama wewe sio energetic. Alionekana ana hiyo energy. Kwa hiyo nikimprofile kwa haraka namuona anaweza kuwa ni kiungo ambaye ni conductor zaidi. Kwa hiyo
Sasa anaweza katumiwa vipi sasa kwenye ile kwenye eneo la katikati ya viungo watatu, sio ambao mwalimu ana opt kwenda kuanza nao?
Well and good.
Ndio.
Kwangu mimi nadhani midfield ya Simba inahitaji kuwa na defender, conductor, creator ili kamilike. Defender Kagoma, si ndio? Si Kagoma ndo mwalimu anampenda zaidi as a six, kwa sababu naturally Kagoma ni destroyer, ni aina ya kiungo ambaye atafika kwenye maeneo, atafanya challenge, atapiga zile pegs. Pegs kwa Kiswahili sijui niweke vipi? Pegs, pegs, pegs. Ni kama vigingi fulani, kupiga vigingi. Kagoma of course anafanya hayo majukumu vizuri. Kwa hiyo ukiwa na Kagoma defensively unaweza kuwa na hiyo balance. Sasa mbele ya Kagoma unahitaji kuwa na conductor huyo, mtu ambaye atakuwa anachezesha timu. You understand? Kitu ambacho Ino Loemba amenionyesha anaweza kufanya. Then unaweza kuwa na creator Chama.
Ah, okay.
You understand? Unaweza kuwa na Chama
Na msiache kuwafafanulia watu, sawa?
mbunifu, creator.
Nilikuwa nataka kusema tu mnavyowapanga hapo juu sasa, at least msiache kuwaambia watu hizo position kwa Kiswahili watu wao wanaelewa kwamba
Yeah.
Ah, okay.
mfano kama hapa Kagoma atakuwa chini namba 6 anakaba,
Namba 6.
Yeah.
manake kuna box to box, sio? Yani huyu kama Loemba
Ndo huyo box to box au namba
Ndio. Yeah.
tusiwache
8. Alafu namba 10 huyo creator ambaye anamuongelea hapo, nafikiri Chama ndo ana uwezo kukaa hapo.
Yeah, sahi.
Sasa
Kwa maana yake kwenye timu ya Hans Raphael hapo Morris Abraham pamoja na Nabi Kamara watatusubiri kidogo hivi.
Na sio kama watasubiri, ita depend pia na opponent ambaye unakutana naye.
Na ututengeneze muundo sasa. Huo muundo kimuonekano.
Yeah.
Unajua muundo mwisho siku wakati mwingine muundo hauchezi, sawa, lakini huo muundo watu wanataka kuuona kwamba mwalimu atakuwa na defenders wanne, sio?
Yeah.
Anapopenda kuanza na afu katikati ana watu watatu, sio? Yes, alafu juu naye
Of course kama hicho kiungo nilichokutajia cha watu watatu, unaweza kucheza kwenye 4-3-3, unaweza kucheza kwenye 4-2-3-1.
Yes.
Ita depend na opponent unayekutana naye. Kwa mfano kwenye 4-2-3-1, kwa maana ya 4 2 3 1, nitakuwa na Kagoma, then nitakuwa na Ino Loemba.
Ndio. Moja. Ndio.
Lakini Ino ana license ya kwenda juu na kushuka kwa maana ya box to box.
Okay.
Up and down, up and down.
Ndio.
Ana huo uhuru wa kwenda. And then kutokana na uwezo wake wa kupass mipira, kupiga pasi fupi, pasi za kati, pasi ndefu, anaweza pia akampunguzia majukumu Chama ya kuwa anashuka zaidi kuja kuchukua mipira maeneo ya chini.
Ndio. Ndio.
You understand?
Ndio.
Kwa hiyo Chama au Morris Abraham yeyote atakayekuwa ameanza kwenye position ya number 10, jukumu lake kubwa sana itakuwa ni ubunifu. Umeona? Lakini mwalimu akiamua kucheza kwenye 4-3-3, kwa maana unakuwa na kiungo chenye triangle ambayo imeangalia chini, Kagoma atasimama kama single six kwa maana ya namba 6 mwenyewe. Then Ino Loemba na Chama au na Morris Abraham watacheza kama namba 8 wawili au namba 10 wawili, whatever utakavyotaka kucheza, ina depend na opponent unayekutana naye. I think ni midfield ambayo inaweza kuwa imebalance zaidi kwa upande wa Simba. Kitu kingine jana nadhani Simba ukitazama kikosi chao, of course unaona quality, yani mchezaji mmoja mmoja unaona ubora uko pale, but narudia tena, huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu au huwezi kucheza mpira mzuri na kupata matokeo makubwa zaidi kwa kutegemea quality peke yake. Unahitaji intensity. Wenzangu wamezungumza hapa, kuna namna baadhi ya wachezaji wa Simba wanavyoanza dakika ya kwanza kwenda dakika ya 50, dakika 60, unaona upepo unafanyaje?
Ndio.
Unapungua.
Of course hawawezi kucheza kwa intensity ile ile. Sasa nimewahi kuiona Simba ambayo wapinzani wengi hawakutamani kukutana nao, kwa sababu ni Simba ambayo ilikuwa inaweza kudictate mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa nadhani kwenye issue ya intensity mwalimu anatakiwa kufanyia kazi. Lazima timu iwe icheze kwa intensity muda mrefu sana, kisha kwamba wanawafanyisha makosa wapinzani.
Jana mwalimu alihitaji kuoverload maeneo ya pembeni. Na utaelewa kwa nini mwalimu alikuwa anapambana sana kumpata Kibabage. Kwa sababu Kibabage ni aina ya fullback ambaye ni ana uwezo mkubwa sana wa kwenda mbele. Tunasema ni hybrid fullback. Ma fullback wa kisasa ambao kwenye kufanya overlapping movements na underlapping movements, kwa maana ya kuingia ndani wakishavuka mstari wa katikati, Kibabage anakuofa hicho kitu kwa sababu amewahi pia kutumika kama winga. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anahitaji kuwa na mafullback wawili ambao wanaweza kukumbatia mapana ya kiwanja. And then Libasse Gueye na Anicet Oura lazima wawe huru kuzishambulia zile pockets, kwa maana kuingia ndani zaidi na kufanya vitu vitokee. Nataka nikuoneshe goli la pili ambalo Simba wamepata, uone advantage ya kuwa na mafullback ambao wanaweza kukumbatia mapana. Ukitazama lile goli, KMC ndo walikuwa wana mpira, wanatoka nyuma wanakwenda kushambulia. Anicet Oura kwa sababu ana hiyo license ya kudrop zaidi kwenye pockets, amekwenda kumpora mpira mchezaji wa KMC. Yaani amefanya pressing, amechukua mali. Unajua baada ya kuchukua mali anampasia nani? Sio Chama, sio Morris. Amempasia Libasse Gueye. Libasse Gueye akili aliyoitumia ni kufriki ule mpira kwa sababu tayari ameona Anicet Oura amescan nafasi. You understand? And then baada ya kufriki mpira, Anicet Oura ana switch direction, anakwenda upande wa pili. Pale pale Ahoua naye anaweka pasi. Hakutaka kusubiri, hakutaka kuwa na first touch, second touch, kwa sababu wachezaji wa KMC wange sense na kuziba ile nafasi. Anapiga shoot. Tunarudi kwa golikipa wa KMC pale, amenidanganya. He should have done better. Lile shuti limepigwa sijui ni mita ngapi, mtanisaidia. Lakini ilikuwa ni mbali.
Ilikuwa la moto, lakini kwa la moto lile mimi nimewahi kuwa goalkeeper, ile ni ya moto.
Ilikuwa sio na sio la kutarajia kwa sababu kwa eneo iliyokuwepo
I
Juma.
sio la kutarajia pia.
understand, I understand. Naelewa mnachozungumza ya moto. Lakini ukiangalia position ya golikipa na mpira ulipopita, kipa alitakiwa kufanya vizuri kwenye lile tukio.
Ushai kushtukizwa wewe Hans?
Yule, mimi sio golikipa, mimi ni mchambuzi, si ndio? Na yule tunamjaji kwa kazi yake anayoifanya. Mimi nikipiga boko hapa redioni nitakuwa judged na boko langu nililolipiga.
Sawa. Wewe ulipiga.
Au ndo maana alitoa macho
Ametoa macho.
kwamba
Mimi
Imekuwaje?
ilipaswa kufanya zaidi.
kipa wa ligi kuu unafungwaje goli la vile?
Unashangaa kwamba wakati wewe unawaza kwamba atapiga pasi mwenzio ameamua kufanya maamuzi.
Unajua lile shuti limepigwa, lakini kwa umbali uliokuwepo kipa ameona kabisa, alikuwa na full vision, anaona kabisa shuti lile linakuja. Ndio maana hata wakati anakwenda chini alijua mpira unafanyaje, unaenda sehemu.
La ghafla.
And then timing yake sasa ya kufikia ule mpira ndio imekuwa changamoto.
Ndio hapo ndo tulisoma masuala ya velocity, sijui speed of nini, ndo hapo tunakuja kukutana nayo sasa.
Mimi kipa wa ligi kuu, kipa wa ligi kuu huwezi kufunga goli la namna ile, ni makosa.
Lakini pia ukiangalia, sawa ni makosa. Ukiangalia pia golikipa wa KMC jana ameokoa magoli mengi sana. Inawezekana pia ni miongoni mwa mapungufu machache ambayo alionyesha katika mengi mazuri ambayo aliyafanya.
Exactly. Na first half nadhani alifanya saves 5 first half yenyewe, saves 5 za maana. Amefanya vizuri, lakini amekuja kufanya kosa ambalo limesababisha goli. Kwa kipa wa ligi kuu kwenye lile tukio bado alitakiwa kufanya vizuri zaidi. Yeah, alitakiwa kufanya vizuri zaidi.
Na alitakiwa kufanya vizuri.